Bao Chuan Li. Leo uko nami Master Mfaume. Tutajifunza saluti ya Wushu ama Kung Fu. Nini maana ya alama ya saluti ya Wushu? Tafsiri ya hii ngumi na nini tafsiri ya hii palm? Tutajifunza kila kidole katika mikono yetu. Tutajifunza kidole cha kwanza hiki kinatufundisha nini ama kinawakilisha nini? Kidole hiki kinawakilisha nini? Kidole hiki kinawakilisha nini? Na hiki kinawakilisha nini? Na hiki kinawakilisha nini? Unayo kila sababu ya kuhakikisha unafuatilia darasa hizi na kuhakikisha umesubscribe YouTube channel ya Master Mfaume, kwenye Instagram master_mfaume, lakini usiwasahau wanaotupa nafasi hii, wanaotusimamia na kutupa uwezo wa kufanya darasa hizi ambao ni Shaolin Temple Tanzania, na wenyewe wanapatikana mitandao yote ya kijamii. Amani iwe nawe popote ulipo. Ni Master Mfaume. Leo nakuletea darasa adhimu kabisa. Somo letu la leo tunazungumzia salamu ya Kung Fu, salamu ya Wushu, Bao Chuan Li. Nini maana ya kitendo hiki? Tutajifunza hatua muhimu ambazo zinakuja kutupa faida, faida ya kiroho, faida ya kimwili. Kitendo hiki ni maarufu sana, kitaalamu kinaitwa Bao Chuan Li, ikiwa ni sehemu ya saluti ya Wushu. Ni sehemu gani hufanyika salamu hii? Salamu hii hutumika katika mafunzo, hutumika katika mashindano, hutumika kama heshima kwa mwalimu, heshima kwa wanafunzi wenzako ama jamii inayokuzunguka, kama vile kwenye platform mbalimbali ukiwa unafanya performance ama upo kwenye jukwaa lolote. Sasa nini tafsiri ya hii ngumi na nini tafsiri ya hii palm? Tutajifunza kila kidole. Hii ngumi imekusanya vidole vitano. Tutajifunza kidole cha kwanza hiki kinatufundisha nini ama kinawakilisha nini? Kidole hiki kinawakilisha nini? Kidole hiki kinawakilisha nini? Na hiki kinawakilisha nini? Na hiki kinawakilisha nini? Tumeona kuna vitu viwili ambavyo ni ngumi na palm. Ngumi inawakilisha nguvu, ushupavu na ujasiri wa mchezaji wa Kung Fu ama Wushu. Na palm inawakilisha amani, heshima na udhibiti wa nguvu. Kitendo hiki kinawakilisha nidhamu, nguvu na kutambua kuwa nguvu bila heshima si kitu. Kwa hiyo palm inawakilisha akili na amani, na ngumi inawakilisha nguvu ya mwili. Nguvu ya mwili, akili na amani. Nguvu inadhibitiwa na akili. Nguvu ya mwili, akili na amani. Nguvu ya mwili iko hapa, akili iko juu ya nguvu. Tunajifunza kwamba nguvu bila akili si kitu, haitaweza kukusaidia. Tunahitaji akili yenye maarifa ili kuweza kuishi kwa amani, kuishi kwa upendo, ili kuweza kufanikiwa katika maisha yetu. Kwenye hatua hii ya kwanza tayari tumejifunza namna ya kufanya salamu ya Kung Fu, salamu ya Wushu, saluti ya Kung Fu, saluti ya Wushu, ngumi, palm together, nguvu, akili. Nguvu bila akili, elimu bila maarifa si kitu. Ni matumaini yangu kwamba umefaidika na hii sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ya darasa letu.
Ni tafsiri ya kina kwa kila sehemu ya vidole katika ngumi yetu inayokwenda kutoa heshima. Ama kwa hakika Kung Fu ina utajiri wa mafunzo ya kiroho, nidhamu, heshima na uadilifu. Ni matumaini yangu utakuwa unafurahia darasa hili. Basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya mwendelezo wa darasa hii.